Mtarishi wa mtaa haina noma na mjanja ukipewa sifa kataa kata kataa, najua umenisoma kakaa na speech kwa bas, tambua nimetumwa na mtaa, hakuna ukweli uongo umetapaa mpaka nyao, naishi kumbe unakopi kwa msafara baki nao, mitaa na mani kwao, fursa nyingi ni tele, na hata ukishobokea ni ngumu kupiga mchele, ni ngumu kufika mbele, japo mtaa tuna fosi, tunapambana katuko vitana fidi fosi notani na rosti, jifunza kwa tina lingo ni kwa sia, naweza jifunza ngoma de jingo. Nashukuru pendo mtani ndo metawala, lakini yule wakuja ndo anakosa pa kulala. Inaongea nguvu ya dola, ila kwa nguvu ya Mola na dua nina hakika tutaipata yo mishahara.
Fungua kichwa, pata picha, ona mwisho, elimika. Hakika kujifunza hakuna mwisho. Tunaishi kama nyuni wa angani, watarishi, japo hatuvumi, tupo ndani ya mitaa ambako hatumoni kabisa kabisa. Ukweli ndo unapingwa kila saa, kisa tupo chini ya talanta moja. Naleta matabaka, hatukai sehemu moja. Najua hatupendi kushutum, wengi kuishi hum, maneno matupu ni hukum. Naiona future from the past, najifunza kwenda kasi. Ukweli niko fast, nazungumza na kudai haki. Naongoza kikosi, niko mbele ya umati, na mfunga paka kengele.
Mawio hadi machweo ndivyo hishivyo mitaa, ukiwaka huo ukikatika, jamii inalalamika, kizazi hakiheshimii malezi yanayohitajika kwa watoto yatimii, wanapoteza urijali, mitaa yaibike, jando la hospitali, ngariba mwanamke, juhudi za mashetani zishazidi spidi, wataokolewa na nani na mwokozi hajarudi. Wako hoi kwa uchovu washachoka, siko hoi kikohozi koo limetakasika, naishi kwa sifa kisa kwa serikali, naamini weni wa Lusifa, kunywa na kutupa so kuwezesha masikini waokota machupa, wanashindana kupamba Lusanda usuti, ama leliwa na mamba ya kwamba fufuki, aliyejinyonga naye pia hali yake, kama muumba angepanga ngekatika kamba yake.
Watarishi wa mitaa juu ya kurasa za vitabu ndani ya jumba la sanaa, wabovu wanatoa mashavu, jamii maarifa na sambaza bila choyo, kwa jinga unauliza picha kauzu ni mimi au jo, napasuka bila po na kupenda nachofanya, ukizama zama na dondo, matokeo ya fikra chanya, chunga nachosema. Hii ni sifa ya mjumbe kufikisha kila ujumbe, hivi unalipo napoema, kuwa na wivu wa maendeleo, hata mjinga na ujanja wake, kampe maskini kileo ili asahau shida zake. Nasimama kwenye mengi naposikika, naelimisha, nafundisha, tambua chuki haijengi. Vipi tutafika na bado wengi wanapinga? Napotazama Afrika maskini, kifo cha mjinga mwenye ziki. Ni vipi utapiga bao? Kila kiwanja cha mziki wanacheza mziki wao.
Yo, I represent my crew, Dambwe kazi, Dambwe la hip hop, iko wazi, ipo kazi, mtu shazi, ile kinazi, basi naibeba jamii begani, utasema mtoto wa jambazi. Yo, na bigidi check yo, flow tunafanya hivyo utazidi fake bro. Yo, waloleta lawama tunabariki kwa TikTok, tumebeba dhamana ya mashabiki wa hip hop. Hatuna tofauti nao, tunachokifanya ndo kinaleta tofauti kwao. Tofauti ya wao na sisi ni wajumbe wa mitaa, tunaishi kwenye uhalisi, wanapotoka tunakaa. Jamii kwanza, tunakemea madawa, hatuachi kuongea, waseme tunachochea mabaya. Sitachoka kuwakilisha Mbagabei kwenye maya, nanyosha walichopindisha, mtarishi naweka sawa.
Nikiwa kama MC kwenye jamii naibeba mitaa kwa kutumia hii fasihi kuwakilisha na kufikisha kile ambacho kinachoonekana na kisichoonekana kwa macho. Macho ni ngumu kuona, ni ngumu kusoma. Nasikitika kikizazi kinapotea kwa dona. Pia naona wimbi la makahaba mitaani, watoto wasio na tia wanaranda barabarani, siwezi tazama kizazi kinapotea. Nitahakikisha napambana ili mradi kukitetea, sio fair. Mimba za utotoni nakemea, naona wengi mnatazama na hamtaki kuongea. Mitaa ina mengi, mbona hamtaki kusema shida za wanyonge? Na kila siku mnazitazama, mnasifu ngono na pombe, eti mnakula bata. UMC au wafai, bora mbaki kuwa marapa.